Mwenge Online TV, elimu ni utajiri.
Wafanyabiashara nchini wameshauriwa kutoa zaka kwa wingi hasa kwa makundi maalum katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ili kutimiza vyema ibada hiyo na kufunga kwa wepesi saumu zao. Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa hoteli wa Golden Tulip Malindi mjini Zanzibar, mfanyabiashara ndugu Mohamed Raza amesema.
Jaribu sana kuwasaidia wananchi wetu katika kuwarahisishia wananchi wa Zanzibar, Unguja na Pemba na Tanzania kuweza kujikimu futari yetu. Niombe sana wafanyabiashara wakubwa kama sisi, tuna nafasi sisi kidaraza kutumia zakaa, kwamba tunaweza tukapunguza chakula kusubsidize kwa wananchi wetu, wanyonge wetu, ili na wao wakaweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Lakini siwe sisi akina Raza wafanyabiashara tukatumia nafasi hii ya kuwakomoa wananchi. Sote tunajua hali ngumu. Kuna wengine wanakula mlo mmoja tu, kuna wengine watakwenda kula daku au watakwenda kula futari, hawali tena daku. Huu ndio ukweli Zanzibar, huo ni ukweli. Na sasa hivi kuna wengine wanakula mlo mmoja tu. Sasa lazima sisi kama binadamu, lazima sisi kama Mwenyezi Mungu alikutujalia. Mimi nisingelifika hapa kama si wananchi. Sasa tuwe na huruma na wananchi katika mwezi huu, katika upandishaji
Aidha, ndugu Raza hakuacha kutoa wito kwa wafanyabiashara wenzake juu ya ulipaji wa kodi.
kwa wafanya biashara kote, tuwe na utamaduni ya kulipa kodi. Hizi kodi ndizo zinazosaidia wananchi kupata maendeleo. Kwa hivyo Rais Samia wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu, katufungulia mlango. Haina maana kama katufungulia mlango basi na sisi tubadilike wafanya biashara. Changamoto zilikuwa nyingi. Kwa hivyo dialogue waliokuja nayo ni ya kihistoria, lakini vile vile na sisi tubadilike. Tubadilike kulipa kodi ili iende kuwasaidia wananchi. Nataka nikwambieni Wazanzibari na Tanzania, kodi zote zinazotoka Zanzibar, ikiwa TRA, ikiwa ya nini, zote zinabakia Zanzibar. Msiumbishwe. Kodi zote za Zanzibar zinabakia Zanzibar, na kodi ya Tanzania bara inabakia Tanzania bara.
Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Nikiripoti ni Wahida Juma, Mwenge Online TV, elimu ni utajiri.
Mwenge Online TV, elimu ni utajiri.